Niko na Young Killer, of course, niko na wachanaji tu leo kwenye show Kasoro Jolly. Yaani Kasoro Jolly tonight niko na wachanaji, niko na Nchama the baddest, Nchama the best, right? Nchama the best, niko na Khaligraph Jones kutoka Kenya. It's crazy man, you got Khaligraph Jones kwenye FRIDAY NIGHT LIVE, such a blessing. Pia tuko na Young Killer, birthday yake leo. Mtu mbaya, mtu noma, mtu hatari. Mwabana. Ah! Yo, I need a beat right now, man. I need a beat, yo. Hey, I need a beat, yo.
Whoa, whoa.
Niko na Nchama the best.
Yeah.
Do something on this.
Nchama the best. Rock City stand up. Yeah. Mshamba akifika town itamjua, ya kila kitu anajua. Ukiona demu anaringa basi ujue kaungua. Napita wanaponzibia, natisha wanapontishia, masnicho wanaponidis, mimi nazidi tusua. Wanatamani wanizike ndani ya grave ni sande, mimi ni ice ndani ya joto, saki vipi ni gande. Hey, sio fee, mimi na degree ya shida, nikipata fresh nikikosa na struggle kwa muda. Kila siku Rock City na pepea, mimi na stay care, rap si soko si play fair. Hey, kwenye jiji la watu na bembea, mbabe wa freestyle nafuata nyayo za Ngoya Nchama. Yeah.
I got Young Killer, I got Khaligraph, of course, kwenye FRIDAY NIGHT LIVE ya EastAfricaTV.
Yeah, man.
What you got for me, Kali? You wanna do that? Unataka kwanza? Hey. Ah, ndio hivyo. Hey, anasema leo amerap sana.
Yeah.
So inabidi rap sana tena.
I came from nothing, started in a rubble. I knew I had to get it, had to hustle on the double. Was raised by the killers, I couldn't stay out of trouble. I wanted to be a gangster, but the streets bust that bubble. Now I'm in this rap game. Yeah, it's OG in the house, nigga. No conversation if they ain't talking about figures. The Lazarus effect, the way I make the crowd get up. The love, the way we make it happen, so they're down with us. I let it chilly where I'm from, so I get high. And ain't really nothing wrong with the left eye. It's just the weed that I be smoking a lot. And all you rappers sound the same, it's like you closed in a box. Check it. I'm about to take him to the grave, I'm about to spit at hell. The fire flow, I got the bars, they're legit as well. Ghetto jungle, yeah, back. I get the gwell. Flow better, rap, Joe's killer, the Ripper Dell. Tuko na young killer, tunawawacha bila. Jones akishika mic, unajua mimi ni killer. Yo unaitwa nani bro? Hiyo sikupata jina. But vile unakaa hapa manze jo umesimama wima. Okay. Freestyle, we out here, yeah.
It's Khaligraph Jones. Niko na Young Killer, what you talking about? Msodoki the Sun.
Yeah.
Just stand up.
Yeah. It's me again. Msodoki. Jicho limezaliwa kutazama, nione nachosikia, hata kama dunia pana, pia uhai ndo zawadi salama. Mungu kanizawadia, kuhusu pesa kwenye mziki ndo nakamatia, na pia nimeona masnichi wengi ambao hawapendi ukifanikiwa na mind kishenzi. Kwa utafiti wa upenzi nimegundua kuna mpira wala mziki, ngono ndo ina mashabiki wengi. Pia naona umri unakwenda na sipo sawa na dau kapo wanaipenda ni wasanii na madawa na pagawa. Naona maskini hana nafasi na mademu wote wa mjini siku hizi hawajapigwa pasi, hakuna chansi. Mwendo ni kasi, amani ni kiasi, nafasi ni chache, ili uipate ni kuza nafsi ya ukuwa jasiri wakati wazi unajionea unyama kata pesa na mzaramo, yupi anaongea sana. Napigana la napokwenda Stambui, na alipo mafanikio ndo aliposimama madui. Jicho linatizama mpaka ambavyo sivijui, kilichobakia ni kuona jua linazama asubuhi. Oh my God.
Yeah. Ah, Nchama, what it does.
Let me freestyle.
Yeah.
Yeah, twende twende baba.
Yeah.
Yeah, okay. Yeah, I sema zee, ngoja ni freestyle nifanye sana mitindo huru ili nionekane mkali. Nipo na Khaligraph toka Kenya. I say nikipiga sana freestyle michano ndo inapenya.
Yo.
Watu wanacheka design wametekenywa. Nchama the best nikichana ndio vile nafanya.
Yeah.
Niko na Sami Misago, happy birthday Young Killer ndani ulingo, nikicheka na mwanya na si pengo. I say hapa tuko Bongo mazee, si unajua kabisa nkichana mimi sitaki mchezee.
Oh. Oh. Oh.
Alafu leo ni siku ya kukumbukwa Moringe Sokoine alipotutoka duniani. I say amen. Mungu amlaze mahali pema peponi. Ngoja nichane, of course nikifa nsije kwenda motoni, sababu wengine bado wanabuni the best.
Tony.
Nachana sana rap wala miso rap katuni. I say oh, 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 tatu bila walobana wakachia the best na wapatia freestyle wanakimbia nje nyingi wameshanijua, ninachana freestyle mpaka wengine wanasumbua.
Ooh.
I say mimi sina dread fake, tunajua kabisa the best nikichana mimi sicheki, hata nikifa leo sauti yangu mimi itabaki.
Eh?
Niko VIP nachana mashairi kama paki. Nimetoka Mwanza kwenye jiji la Sangara, usijeleta masihara sio dandara, si unajua kabisa nimepiga raba si ndara.
Ala. Ala. Ah.
Chama the best na chana sina masiara. Hatari sana.
Eh bana, Chama the Best, Chama the Best amefanya ngoma na Jolie, niko naye nitazungumza naye baadaye. Ni miongoni mwa waimbaji wa kike ambao kwa sasa wanakuja kwa kasi sana kwenye Bongo Flava, so kaa tayari kwa ajili ya mambo makubwa sana ambayo atayafanya Jolie. Naomba utambulishe video alafu atakuja kuongea mama.
Mambo vipi Tanzania? Video yangu inaitwa Je, Wajua, nimefanya na Nicholas. Nimemshirikisha Jolie, mtoto mzuri, anajua kuimba sana na talent kubwa, kwa hiyo naamini mtaipenda. Kitu kikubwa ambacho napenda kuambia East Africa nzima, tunahitaji support, sababu bila nyinyi sio sisi, tupate uhakika kulipa kodi na mambo mengine yaendelee.
Stay tuned kwa ajili ya kukata keki ya Killer, Young Killer na ngoma mpya pia Khaligraph.
Asanteni sana.
Jinsi gani ambavyo Nandy na kilichomtokea na boyfriend wake. Nimempata leo msanii wa kike ambaye pia naye anaimba. Rafiki yako Nandy wewe? Mnaongeaga eh? Dada yako kabisa THT pale nini?
Yes, kipenzi chetu.
Eh.
Yeah.
So ulivyoona ile video ukatumiwa na washikaji zako WhatsApp, ukaifungua ukasema dada yangu huyu.
Yeah.
Uli kitu gani kili happen kwenye kichwa chako, kwenye akili yako?
Yeah, kikubwa nilijisikia vibaya, sio vizuri, lakini tunachoshukuru ni ameomba msamaha na inajulikana kwamba ni msichana aina gani, anajiheshimu, ni mchapakazi. Kwa hiyo Watanzania na wasichana wenzangu ambao wanapenda mziki mzuri, ambao wana moyo wa kusamehe, wanaweza kumsamehe sababu yuko vizuri na bado anaendelea kufanya vitu vizuri.
True that.
Kwa hiyo hata hii nafasi kupata hapa naweza nikatumia kumwombea msamaha kwa jamii vile vile.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yes, msameheni Nandy.
Yeah.
Yeah.
Okay, of course wengi mtakuwa mmeshazisikiliza audio za Jolie. Jolie na management wewe?
Yeah, THT ipo.
Okay, ndio wanaokusimamia, si ndio eh?
Yeah.
Yeah. Nipe comment yako juu ya hiyo video kupitia facebook.com/atv.tv. Muda huu nilikwambia nitazungumza na Khaligraph Jones pamoja na Young Killer. Khaligraph alitoa mixtape 7 kabla hajawa maarufu. MT na Nasty C ni miongoni mwa wasanii ambao waliweza kutoa mixtapes mpaka 10 South Africa mpaka kuja kuwa maarufu. Unakutana na msanii Tanzania ana ngoma moja tu, afu anakuvimbia na kuambia ni msanii mkubwa, ana ngoma moja tu. Hana mixtape, hana chochote yani. But Khaligraph had to put out 7 mixtapes ambazo zina ngoma 30 30 ili kupata ule umaarufu na kujulikana Kenya. Hem, niambie kwa wakati huo ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yako wakati unarekodi hizo ngoma zote, hizo mixtapes zote, lakini bado ulikuwa huja penetrate kwenye ile industry? What was going on in your life?
First of all, reason ya mimi kufanya mziki ni sababu niko na passion ya mziki, napenda kufanya mziki.
Yeah.
So hata hiyo point nilipokuwa na record those songs that I was recording, sikuwa naifanya ati ndio ni blow up. Unlike nowadays, siku hizi wasanii ukiwaona mtu anataka kufanya ngoma ndio ajulikane, unaona? Mi sikuwa nafanya ngoma ndio nijulikane, mi nilifanya juu mi napenda kufanya ngoma. So as much as nilikuwa na record ngoma nyingi na sikuwa nime blow up, sikuwa naona ni kama na miss out on anything, unajua, sababu mziki ni passion, yani mziki kwangu ni passion, na ndo niliendelea kufanya because even aside from those seven mixtapes that I released, nikakuwa na over 2000 songs that I've recorded up to date, na watu wananijua na ngoma sijui kaa tano 10 hivi, unaona?
Ndio.
So but then ina come down to passion. Kama uko na passion, yani au utaona ni kama una waste time, yani juu watu wewe, mimi naona siku hizi mtu ametoa ngoma moja anaanza kukusumbua sumbua ati, "Yeah, we ngoma yangu inafaa ichezwe, nini nini nini."
Ndio.
Like, they never used to play my music, and I had like over 1,000 tracks on radio, like not even on radio but mixtapes I was slanging out there to them people, and they ain't played my music, you see?
Yeah. True that.
Lakini ikifika ile ni ile wakati, yani ndio hiyo wakati, na ndio kwa maana sasa tuko hapa hivi.
True that, man. Na ulivyotoka wasanii wengi sana walikuja kukuletea vifua mbele kwamba yo, you ain't nothing, wewe sio king, mimi ndio king na issue zingine kama hizo.
OG.
Ulivyotoka na kuwa maarufu ukaanza kuwa challenged, watu wakaanza ku challenge, they wanted a piece of you. Wewe ulichukuliaje ile? How did you handle that?
I think hiyo ni it's part of the game. It's part of the game, especially in hip hop, because hip hop ikitokea mtu kama Khaligraph menye, well, if you listen to most of the songs that are out here, ni zile ngoma za kujishasha, unajua? So once you take that direction with music, then of course expect to get opposition.
Yeah.
Unacheki, watu lazima upate ile watu wanakupinga, yani manze, na hata ni it's the same thing kwa biashara yoyote. Kama East Africa ndio the best TV station out here, then kuna wale wanajaribu pia kupigana na nyinyi sababu you're the best, unacheki?
True that, true that.
So it's just part of the game, the business, the industry. It's expected. You can choose to handle it or unaweza choose kuignore. Mi sometimes no ignore, but ikifikanga kiwango ingine nakuja napiga kichapo kuonyesha nani baba yao, then tena narudi nafanya mziki yangu. Yeah.
Khaligraph, kuna ngoma amefanya na Young Killer. Young Killer atazungumzia lebo na Young Killer, Nchema the best. Niko pia na Jolly, niko pia na Khaligraph Jones kutoka Kenya, niko na Young Killer amesign deal mpya kama msanii chini ya Wanene Entertainment. Situation yako inafananishwa na situation ya Ommy Dimpoz, msanii umeshasimama mwenyewe tayari, unaweza kuwa na record label yako, unaweza kusimamia wasanii, unaenda kusimamiwa na label nyingine kama Wanene Entertainment.
Yeah.
Mtu anajiuliza ni kwa nini, kitu gani kimekushinda wewe kujisimamia mwenyewe kila ukaenda kusainiwa?
So kwamba kitu kinakushinda, lakini tunahitaji kupata mawazo mapya na skills mpya na kufanya kazi na watu tofauti tofauti, kwa sababu huwezi kujua sehemu yako husika ambayo inaweza ikakufanya mpaka ukaja kusimama vizuri zaidi ya pale ambapo ulipo ni sehemu gani.
Aha.
So hatuna sehemu ambayo unajua kabisa kwamba nikienda pale ndo nafanikiwa zaidi. So tunajaribu sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kufikia ndoto zetu na kuhakikisha sanaa yetu inasogea na muziki wetu unasogea mbele.
Yeah.
So nilisimama kama Young Killer na nimefanya kazi kama Young Killer mwenyewe ndani ya muda wa miaka sijui 6, miaka mingapi. So mpaka hapa nilipofika kuna vitu vingi pia ambavyo nilikuwa nahitaji niwe na watu ambao hawakuweza kuvifanikisha na project zinazoweza kutoka kwa muda ili kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. So nadhani hiyo ndio
Wanene wameweka kitu gani kwenye meza mpaka convince wewe usign? Wameweka deal gani? What did they put on the table?
sasa mpaka nikusimulie president.
Kiasi gani wako tayari kuinvest? Wako tayari kuwekeza kiasi gani kwenye jina la Young Killer?
Yaani wako tayari kufanya vitu vikubwa, ndio maana nikasaini nao.
Chupa kwa Madiba nini?
Sio lazima chupa kwa Madiba, sio madirector wakali. Yaani kubwa tu ni project kali na kuhakikisha kila kitu kinaenda kama ambavyo kimepangwa kwa wakati.
Khaligraph, the way your name is big right now, your talent, is there any record label in Africa that you will allow to sign you? That you will allow to be signed on that record label?
Unajua kila mtu akona path yake anataka kuchukua na career yake. Na as much as mi mwenyewe niko na label yangu nikaanzisha, so mi mwenyewe nikajisign, lakini Young Killer akiongea na I totally understand what he's saying, unajua, 'cause inafikanga point fulani ya career yako unataka ku explore, like una feel ni kama you need more people, unajua, to sit down with and strategize on what moves to make next. And I totally support this move that Young Killer did, because pia mi najua Wanene and their capabilities, yani. Sa mi mwenyewe nikafurahia kuona Young Killer amemake hiyo move. Me personally, I have my own label. Na saa zingine inalingana mtu akiku approach ni nini anaekelea kwa meza, yani as much as naweza simama hapa niseme mi siwezi sainiwa na nani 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 nani, lakini ikikuja mtu akikuja na akona deal yenye ina nini, 'cause tuko biashara at the end of the day, tuko hapa kujaribu kuonyesha nani ako na ego ama nani ndio anaweza jisimamia.
Yeah. True that.
Tuko kwa biz, na kama mtu anafika bei, then wacha afike bei.
Yes. Lazima nikuulize ili mimi nakufahamu na uwezo wako Young Killer wa kuchana na kuandika mashairi. Sikupenda kabisa mashairi kwenye rekodi ya Pamela na Diamond kwa sababu ile ni rekodi kubwa, ni msanii mkubwa, ukarap mashairi ambayo yako soft sana. I don't know, ulikuwa unataka bubblegum rhymes, sikuelewe mashairi.
Yale mashairi ni makali ndugu yangu. Yaani na katika comment zote ni wewe peke yako ndio umekutana na comment ya tofauti.
Mimi tu sijapenda yale mashairi ya Young Killer humu ndani.
Peke yako yani.
Watu wengi kibao kule wanasema hamna.
Wote wanaelewa.
Tena Malcolm pale alikuwa ameyakataa kabisa.
Bwana wewe mbona unafuata mkumbo bwana nawe?
Kwa nini ulifanya soft vile?
Basi ni nyinyi peke yenu.
Eh? Soft, maneno soft kwenye ngoma.
Ya, kwa sababu ngoma pia ni soft, afu ni ngoma ambayo inabidi ilihitajika kuwa vile, inabidi surprise. Mtu yote akisikia aone kabisa Young Killer ka change, kabadilika. Kufuatana pia na mtu ambaye unafanya naye. Ukisikia wimbo ambao nimefanya labda na nani? Na Stamina au na Billnass, ni tofauti na wimbo ambao nimefanya na Khaligraph. Unabadilika kufuatana na msanii unayefanya naye collaboration.
Tunaicheki video ya Young Killer right now featuring Khaligraph Jones kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, alafu nakata keki location mbili leo. Ambaye amefanya chorus yupo kwenye lebo ya Khaligraph Jones.
Yeah, nikamsign kwa label yangu inaitwa Sagini.
Anaitwa, lebo yako inaitwaje?
Label yangu inaitwa Blue Ink.
Blue Ink Records. Sagini huyo ndiye amefanya hiyo chorus ya ngoma ya Young Killer featuring Khaligraph Jones na Sagini kwenye Friday Night Live.
Yeah. Khaligraph Jones, yeah.
Umeitazama hiyo video Young Killer, of course. Miongoni mwa maneno ambayo yeye mwenyewe waga anayasikia ni kwamba Young Killer badilisha hiyo flow. Umeona bana?
Sure.
Kila siku.
Japokuwa Waga anabadilisha, sema watu wameshindwa tu kushtukia huu mchezo. Yaani wameshindwa tu kwenda setting zangu, lakini waga na change change sana yani.
Kama anakuchukulia mambo akuchukulia na poa.
Ukinichukulia poa, unichukulie na mambo. Na ukiona tunajidai, jua tumejikopa na tutajilipa vile vile.
Ndio.
Nisipendage hiyo maneno je.
Na saizi hakuna kinachosalia mfukoni kwa sababu hakuna kanisa.
Happy birthday kwa Young Killer, amefikisha miaka 25.
Yeah.
25 sasa hivi eh?
24.
24.
Yeah.
24 yo.
Ni mingi, ni mingi sana.
Ni mingi sana.
Sana.
Miss Hip Hop haja kuwish happy birthday, sijui kwa nini.
Sijafuatilia lakini na hakika atakuwa ameniwish. Utakuwa hujaona vizuri yani.
Sema Rehema Martin
Umemtazama?
Rehema Martin kamuishi sasa.
Sio peke yake, si watu wameniwish kibao bwana. Mimi si wajua mimi mwana hip hop kipenzi cha mabinti au umesahau?
Nanili Billnass umemwona mambo yake?
Ndio hivyo bwana. Pambana na hali yake. Mambo anakata vipande vidogo vidogo bwana.
Sikia. Kwa hiyo umemwambia umemtumia Billnass message, umemwambiaje yani kutokana na ile hali iliyotokea?
Sijabahatika kwa sababu mwenyewe nilikuwa lesi kidogo na hizi harakati za kuhakikisha keki inakatika kwa side hii hapa. Kwa hiyo sijapata nafasi. Nadhani kesho au kesho kutwa huko mambo mengine yataendelea.
Au amna chafu safi na chafu pozi.
Utamtumia umwambiaje Billnass?
Yaani kikubwa da.
Ni nini imefanyika na Billnass? Mimi sijui yani. Nasikia watu wanaiongelea tu.
Nitakuonyesha baadaye.